Mahali fulani wana wa Israeli walimkosea Mungu sana, lakini baada ya kuwa Mungu anaamua sasa wateketeze, lakini alipokuja kuangalia agano lake aliyoagana nao, Biblia inasema ya kwamba Mungu akagaili kufanya kile ambacho alikuwa anataka kukifanya kwa sababu ya agano. Lakini sisi tunalo agano lililo bora, agano lililo na ahadi bora, agano lililo na nguvu, agano lililo na utukufu, agano ambalo linaweza likampa furaha kila mmoja mmoja aliye mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe ni mgonjwa kwa ajili ya agano, kwa ajili ya damu, agano iliyofanyika kwa damu, agano lililo bora, agano ambalo lina nguvu, agano ambalo lina ahadi bora. Nataka nikwambie kwamba kabla ya Kristo Yesu kurudi, kabla ya Yesu Kristo hajarudi, kanisa halijanyakuliwa. Mungu ana makusudi ya kuleta uamsho, wa kuleta uamsho kwa waaminio, wale wanaoamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao, Yesu Kristo akafufuka, Yesu Kristo yu hai. Sema haleluya. Ikiwa Mungu aliwaokoa Israeli katika agano la kale lililofanyika kwa kuchinja kondoo, kila familia ikachinja kondoo, alafu wakapaka damu kwenye minyimo ya milango. Ikiwa Adam na Eva ile dhambi yao, Mungu alichinja kondoo akawavika nini? Ngozi. Na ile ngozi ilikuwa na damu. Damu ya kondoo, damu ya mnyama haikuwa na nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina uweza. Damu ya Yesu ina mamlaka. Damu ya Yesu ni agano imara lililo na ahadi bora. Usiamini kinyonge nyonge. Usiamini kinyonge nyonge kwa kuangalia ukao wako, familia yako, elimu yako, uwezo ulionao. Hebu nakusihi katika jina la Yesu, Mungu hafanyi kazi kupitia elimu yako. Mungu hafanyi kazi kupitia vitu ulivyo navyo. Mungu hafanyi kazi kupitia uwezo ulionao. Mungu anafanya kazi kwa kuliangalia agano lake aliyoagana na Ibrahimu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Aliapa, aliapa akasema, hakika katika kubariki nitakubariki. Akasema, hakika katika kuzidisha nitakuzidisha. Akasema, hakika utayamiliki malango ya adui zako. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo agano lililo bora, sema amina. Lililo na ahadi bora, sema amina, ambalo ni la damu ya Yesu, sema haleluya. Hilo agano halitikisiki, halibabaiki. Acha watu waje waloge, acha watu waje wachinje kuku, wachinje njiwa, wachinje mbuzi, watambikie kwenye mlango wako, kwenye watambikie hata kwenye mashamba yako, kwenye biashara yako. Ukifika tu pale, Biblia inasema kwamba ukikuta wameweka kuku au kitu gani, wewe tu piga teke pembeni. Biblia inasema kwamba mtakanyaga nyoka, inge na nguvu za shetani. Haleluya! Unababaishwa nini? Yaani mimi sina muda. Sema haleluya. Narudia, sema amina. Aliyeokoka, anayejitambua ya kwamba ana agano lililo bora, agano ambalo limeshinda shetani, agano ambalo limeshinda nguvu za giza, agano ambalo limeshinda kila miliki na falme, hawezi kuwa anatembea na mafuta. Kwenye Biblia hakuna mahali ambapo Mungu aliweka Agano la mafuta. Kwenye Biblia hakuna sehemu alipoweka agano na maji. Kwenye Biblia hakuna sehemu alipoweka agano sijui na vitambaa. Aliweka agano tangu mwanzo. Alianzia agano kwa Adamu, akaweka agano, akamvika ngozi iliyo na damu ya mnyama. Biblia inasema, sikiliza, damu ya mnyama ambaye ni kondoo. Sikiliza nikwambie, hata maagano mengine yaliyofanyika, akafanya agano na Ibrahimu kwa kumwaga damu wakati Ibrahimu ametahiriwa. Akafanya maagano, wakawa wanachinja kondoo. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Maagano yasiyobadilika. Ndiyo maana unateseka, unatafuta kwamba labda ufanye maagano kwa maji au kwa mafuta au kwa chochote kile, huwezi ukapata majibu. Majibu yako kwa njia ya damu ya Yesu. Agano lililo bora, lililo na ahadi bora, lililo na nguvu, agano lisiyotikisika, agano ambalo haliwezi likafungiwa, agano ambalo haliwezi likavunjwa. Barikiwe sana. Haliwezi likavunjwa, ni agano moja. Sema haleluya. Agano lililo bora, sema haleluya. Na nataka nikwambie, kabla ya Yesu kurudi, kanisa linakwenda kuchipuka. Barikiwe sana, ubarikiwe sana. Nataka nikwambie, kabla ya Yesu kurudi, kanisa linakwenda kuchipuka, linakwenda kuwa na nguvu, linakwenda kuwa na utisho, linakwenda kuwa na mamlaka. Yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi, yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi anasema kwamba dunia ni mali ya wanadamu, mbingu ni mbingu zangu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa yeye anamiliki kule mbinguni, japokuwa hapa duniani anamiliki, lakini hapa sisi tuko mawakili wake. Sema amina, amina. Na ile sala aliyosema ya kwamba tunapoomba tuombe hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ulivyo huko mbinguni. Kama anavyomiliki kule mbinguni, ufalme wake uweko hapa duniani. Sema amina, sema haleluya. Ili kanisa litawale. Kwenye Waebrania sura ya 5 inasema ya kwamba kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo, kwa mtu mmoja dhambi iliingia na ikaleta mauti, lakini kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, kwa kufa na kufufuka kwake, mauti ikamezwa na uzima ukatawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe unanisikia huko uliko, unayenitazama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana kuguse. Kama ni mgonjwa, iko damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo ni michi, damu ya Yesu. Petro anasema ya kwamba damu iliyo na thamani, sema amina, damu iliyo na thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko thamani yoyote ile, hiyo damu ikuguse, ikuponye, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai.